Serikali inadhamiria kuanzisha vituo vya kisasa vya tathmini na kutoa rasilimali za elimu katika kaunti 47. Haya yalidokezwa na Katibu Mkuu wa Masuala ya Utunzi wa Jamii Joseph Motari wakati wa mahafali ya 31 katika Taasisi ya Kenya ya Elimu Maalum jijini Nairobi. Motari alisema vituo hivyo vinalenga kujenga jamii jumuishi na kuondoa vikwazo vinavyoathiri watu wenye mahitaji maalum kupata nafasi mbalimbali.
Zaidi ya mahafali 1400 walihudhuria mahafali ya 31 katika Taasisi ya Elimu Maalum ya Kenya na hivyo kuongeza idadi ya watu waliohitimu kushughulikia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ni hapa ambapo Katibu Joseph Motari alifichua mipango ya kuongeza upatikanaji wa vifaa vya elimu na kujifunzia kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
There is need for us to sit together and see whether we can devolve it now to make sure that we have other campuses across the counties. And that is the direction that we are taking.
We overstretched, and that's why we want to go to the counties to make sure that every county has our service.
Motari alisema vituo hivyo vitakuwa na rasilimali, vifaa vya kusaidia na mazingira bora ya kujifunzia.
We are now coming up with a parenting policy that will address that these people with disabilities, the old people, can be taken care into, can be taken care of other than killing them or them being witches.
Mkurugenzi wa KISE Dr. Norman Kiogora alipongeza serikali kwa kujitolea kwake kujenga jamii jumuishi inayotoa fursa ya haki kwa wote, matamshi yaliyokaririwa na naibu gavana wa Murang'a Stephen Munania.
Many of them are teachers who have been supported by the Teachers Commission. Over 400 of them have been paid by the National Council. All these are government agencies. So the government is doing a lot and we really appreciate it.
We would want to encourage more counties to continue doing that. And we support the national government, especially in the protection of people living with disability and the social protection aspects that are residing within the counties.
Mwaka huu zaidi ya wanafunzi 1400 walitunukiwa vyeti katika fani mbalimbali maalum.